Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi bayyana ala al-aswati almutamaridina fi shiddati inadi al-kuffar al-quraish ala takdhibahum rasul fa aqsam bil makhluqat min mar'i wa ghairi al-mar'i anna hadha al-Qur'an kalamu rasul al-amin wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bi Asia akamchukua yule mtoto akampeleka mbele ya Firaun na kumwambia kwamba mimi na wewe hatujapata kuzaa, mimi na wewe hatuna mtoto. Maneno haya aliwahi kuyasema Zaleha akimwambia waziri al-mali or the minister of financial, waziri wa fedha, baada ya kuingia katika soko la utumwa, wakati wauzaji wanamuuza Yusuf, wakimtangaza kwamba nani atamnunua. Mke wa Zaleha akamwambia mme wake, mimi na wewe hatuna mtoto, tumnunue huyu, tukimnunua huyu atakuwa mwenetu na tutamfanya kuwa mtoto wetu. Na haya maneno pia Bi Asia akamwambia Firauni. Firauni hakukataa, Mungu akampiga bumbuwazi fulani, yani akasahau kauli yake kwamba aliweka nia kwamba mtoto wa kiume yoyote atakayezaliwa nitamchinja. Huyu akasahau kwamba ni mtoto wa kiume, japo anaona ni mtoto wa kiume. Hii ni kwa sababu ya uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe unayenisikiliza na kunitazama, usikate tamaa hapo ulipo. Wabaya wanaokufuata, ubaya unaokufuata, fitna inayokufuata, sio kwamba Mungu haoni. Mungu anaona, akitaka ataipitisha mbali. Na ukiona fitna yoyote imekujia na imekudhuru, imekufanya uwe mwathirika wa fitna, jua Mwenyezi Mungu ametaka. Sisi tuna kawaida ya kusema lile analolitaka Mwenyezi Mungu linakuwa, na lile asilolitaka Allah haliwi. Wewe utahangaika bure tu kwenda kwa waganga wa kushika matunguli, utapigishwa ramli za usiku na mchana ili ufanikiwe, lakini hutafanikiwa. Utafanikiwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekiamrisha. Sasa Firauni kasahau kauli yake kwamba aliwahi kusema mtoto wa kiume nitamchinja, akakubali kumlea. Lakini angalia, Musa analelewa na muhuni, maana Firauni ni muhuni. Na ndio maana unamuona Musa hata makuzi yake alikuwa ni mtu mwenye nguvu, kwa sababu aliyemlea ni muhuni. Alikuwa anamkunja mazoezi mtoto mdogo mpaka Asia anapiga kelele, utamvunja mgongo, kwa sababu ni muhuni, hajui malezi bora kwa watoto. Na wakati mwingine hao watoto wa siku hizi wametofautiana na watoto wa zamani. Watoto wa siku hizi wana akili nyingi sana kuliko watoto wa zamani. Watoto wa zamani ulikuwa unaweza kukaa nao hata kama atajua mtu amefanya kosa hawezi kumshambulia, hilo ni kosa. Lakini watoto wetu siku hizi hawana adabu. Siku hizi unaweza ukakaa kwenye kundi la, unakuta kijana na miaka 30 anaenda kukaa kwenye kundi la wazee wenye miaka 40, miaka 50. Ikitokea bahati mbaya mzee hewa chafu imemtoka, basi utamkuta mtoto anamshambulia moja kwa moja, mzee fulani utatuua bwana, wewe umekula maharage, umekula vitu gani, utatutoa roho. Anazungumza maneno kumwambia mzee ambaye amempita umri. Amenihadithia mtu mmoja, sikusudii kuchekesha, lakini ni kisa kimetokea kule Dar es Salaam. Hawa watoto wa siku hizi watu mkae nao vizuri, sio watoto wa kulala nao chumba kimoja, wamekwisha kuwa na akili. Mzee mmoja kule Dar es Salaam, hali ya maisha ilikuwa ni mbaya, ilikuwa ni ngumu. Sasa kodi ya nyumba hana, ikalazimika apange chumba kimoja, lakini ana watoto wawili, ana Juma ana miaka 9, Kasimu ana miaka 3. Sasa chumba kimoja atalalaje? Huyu Kasimu anajua kila kitu. Makombora yakianza kurushwa huyu Kasimu atajua. Ikalazimika mzee apate maarifa ya kuchukua pazia kuweka katikati ya chumba, kwa maana huku hichi ni chumba analala Kasimu mwenye miaka 9, hichi kingine analala Juma na wazazi wake. Kwa maana Juma alikuwa na miaka 3, yeye atalala na wazazi wake, huyu Kasim mwenye miaka 9 atalala huku peke yake. Lakini kinachowatenganisha ni pazia. Watoto wa siku hizi wana akili sana. Siku moja wamelala usiku. Sasa wakati wamelala, wazee wakasema leo tusafiri zetu zile safari ambazo watu wazima kila mtu anajua. Sasa wakati wazee wanasafiri, zile gia zilipozidi, mzee mmoja akajikuta amesukuma mguu umempitia Juma, Juma akaanguka chini ti. Kasim kule kashtuka, akaanza kumwambia Juma, mdogo wangu watakuua hao, toka huko, hao watu hatari sana, kila siku vurugu zao mimi nazisikia, hawafai, watakuua. Juma kuna sema chitati. Kasim, nimekwambia Juma toka huko, anambia chitati. Wazee wakaona aibu, wakawa kimya. Utasema hata huwezi kusema, huwezi kusema hayo maneno ni maneno ambayo yakawatia mnyonge, wakalala. Walipolala, ilipofika saa 9 wakasema hawa watoto wameshalala bwana, hatuwezi kuacha kufanya jambo letu, hili ni jambo adhimu hili. Wakarudi tena. Sasa walipoamka, wakati wanaanza zile vurugu, huku upande wa pili Kasim kaamka. Unajua alisemaje? Kamwambia Juma, Wameanza tena safari, naona ndio watakutoa roho hao. Tena safari wameanza kwa spidi, shauri yako. Sasa hawa ni watoto ambao tunaishi nao katika mazingira, lakini Musa wakati anakuwa hakuwa hivyo. Uhuni ninaozungumza ni uhuni ambao Musa wakati anakuwa alikuwa ni mtoto ambaye anafanyishwa mazoezi. Inasemezeka sababu ya kupata kithee, yani Musa alikuwa sio faswaha wa kuzungumza. Inasemezeka Firauni alifika mahala akamshtukia, huyu mtoto ataonekana atakuwa na akili huyu, sije kuwa ndio yule mtoto ambaye nimeambiwa atakuja kunipindua. Ikalazimika aseme, asiye, hebu leo acha utani bwana, hebu mlete kwanza mtoto. Musa akatengwa pale, ukachukuliwa mkaa wa moto na tende, huku kawekwa mkaa wa moto, huku zikawekwa tende. Riwaya zinasema ziliwekwa glasi ya maziwa. Alafu Musa akaachiwa, nenda kachukue. Ikaonekana kama atachukua na ni tende akala, Firauni atasema huyu atakuwa na akili, ataweza kunipindua, atauawa. Lakini ikiwa atachukua kala moto akala, basi atakuwa mjinga, atakuwa hana akili. Musa akawa anatoka pale, anaelekea akiwa mdogo, anaelekea kuzifuata tende. Riwaya zote zinakubaliana kwamba alikuwa anaelekea kuzifuata tende. Wakati anatembea kuzifuata tende, ndo hapo anasema Mungu alimtuma Jibrili kuja kumuhamisha fasta. Wakati Musa anapeleka mkono wake kwenye tende, Jibrili akauhamisha mkono, akaenda akakamata kala moto, akauchukua mkaa wa moto, mtoto mdogo akauweka mdomoni mpaka unazimika mdomoni. Ndio sababu ya Musa ulimi wake ukapata majeraha, akawa na kithee, alikuwa hawezi kuzungumza vizuri. Musa akakuwa. Sasa kabla ya kukua, Musa alipokuwa hapo, kumbuka aliyekuwa anafuatilia sanduku na aliyekuwa anajua Musa yuko wapi ni dada yake. Musa akiwa mdogo, kila anapopewa mtu wa kumnyonyesha Musa hataki kunyonya. Kila akipewa mtu wa kumnyonyesha Musa hataki kunyonya. Kila akipewa mtu wa kumnyonyesha Musa hataki kunyonya. Wakawa wanamtafuta ni nani atamnyonyesha Musa. Wakampata yule dada yake na Musa, hali ya kuwa hawajui kwamba ni dada yake na Musa. Akaenda akawaambia, jamani, kuna mama mmoja ambaye mimi namjua. Mama huyu maziwa yake hajawahi kukataliwa na mtoto hata mmoja. Mama huyu hapa mjini anasifika kwa kunyonyesha, ni mnyonyeshaji bora. Niambieni niwaletee. Wakamwambia kama unamjua kamlete. Ah, kumbe ni mama yake na Musa, wao hawajui. Akaenda akazungumza na mama yake. Mama yake na Musa akaja kumnyonyesha mwanaye kwa upole na utulivu wa hali ya juu, kuondokana katika presha. Na inasemezeka hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu, alimwambia mtupe katika mto, sisi tutamrejesha kwako, kwa sababu ahadi ya Mwenyezi Mungu si ya uongo. Na Mungu kawaida yake hata wabaya huwa anawabadilishia vitimbi. Ule ubaya wanaotaka kuwafanyia wenziao Mwenyezi Mungu huurudisha. Na ubaya ambao unataka kumfanyia mtu, ukaona ubaya ule umetaka kumfanyia mtu umekataa, mara nyingi hurudi kwako, na ukirudi kwako unarudi kwa ubaya mkubwa mara 10 zaidi. Ndio maana ukisoma katika sura ya 27, sura ya 27 surati Namli aya nambari 36, Mwenyezi Mungu anasema wakana fil madinati tis'at rahtun yufsiduna fil ardi wala yuslihun qalu taqassamu billah lanubayyitannahu wa ahlahu thumma lanaqulanna liwaliyihi ma shahidna mahlika ahlihi wa inna la sadiqun wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun fanzuru kayfa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Watu wa kaumu Swaleh walitaka kwenda kumuua Swaleh. Wanasema wakana fil madinati tis'atu rahtun yufsiduna fil ard, na katika mji wa Madina, katika mji huo kulikuwa vijana 9 walikuwa wanazungumzwa kwa ubaya, kwa ubaya, walikuwa ni watu wabaya kweli kweli. Wakakutana wakasema, takasamu billah, tuwapishane kwa Mwenyezi Mungu, la nubayitannahu wa ahlahu thumma lanaqulanna liwaliyihi ma shahidna mahlika ahlihi wa inna la sadiqun, tunataka twende tukamuue Swaleh, tuwapishane, kama tukimua hakuna atakayetoa siri. Nini kitachoendelea? Endelea kufuatilia vipindi vyangu katika TV pendwa kabisa ya dini, TV maarufu hapa Al-Fatah. Mwenyezi Mungu akipenda tutaendelea, endelea kufuatilia vipindi vyangu hapa. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.